Je, kuna ukweli wa hili kwamba wananchi wameridhia wenyewe kwamba wanaondoka? Hii sintofahamu, wewe kama ukiwa mwanaharakati na mwanamapinduzi ambaye umefika mpaka Ngorongoro, uhalisia wake ukoje? Kweli wananchi wameridhia?
Hali ya kule, mtangazaji, ni hali tofauti na watu wanavyoambiwa. Mimi nimefika mwenyewe na serikali inapambana kwa nguvu kubwa information hizi zivuje.
Okay.
Wanapambana kuportray kwamba picha ya kule ni amani, ni utulivu, watu wanapewa haki zao. Lakini ukweli kwamba watu wa kule wanaonewa, hawana haki yoyote. Hawana haki yoyote. Mimi nimeenda maeneo yote mawili. Nimeenda Loliondo, nimeenda na Ngorongoro, tukazuiliwa tukiwa na Mheshimiwa Lissu. Tumetafutwa kupigwa mpaka mabomu. Hawataki tuingie kule. Wanasema tu anaruhusiwa kuingia Ngorongoro ni maiti peke yake. Kule Ngorongoro kuna watu wanaishi. Kuna kata, kuna vijiji, kuna kila kitu. Lakini wanaondolewa kwa lazima, kwa nguvu. Kwa nasema kwa nguvu. Ukibomoa shule, ukabomoa hospitali, ukabomoa kanisa, ukabomoa msikiti, ukabomoa ofisi za serikali ya vijiji, maana yake umedeclare kwamba siwatambui. Hata mtaendelea kuishi kule, mtaishi bila mahitaji hayo, mtatibiwa wapi? Nitaeleza baadaye athari kubwa ambayo imetokea kwa sababu ya mambo haya, na hawataki kuyasema popote pale. Lakini sisi kama watetezi wa haki za binadamu lazima tuyaseme. Wale ni binadamu wa kawaida kama sisi, na wenyewe wana haki zao. Nani wa kusemelea? Lazima tu advocate